Kuwa na ugonjwa unauma mwili, haumi roho. Ugonjwa unauma kwenye mwili, haumi kwenye roho. Mtu akifa ni mgonjwa, atafufuka akiwa mwaminifu, atafufuka ende mbinguni. Ila mtu akifa ana dhambi, atafufuka aende motoni, Jehanamu. Anasema kule Israeli kuna sehemu inaitwa Jehanamu, ipo. Yesu alitolea mfano na kila mtu alijua. Na zamani sana kabla ya Yesu kuja, watu walikuwa wakitoa watoto wao kafara, wanawadumbukiza kule ili kwamba mambo yao yaweze kwenda vizuri, lakini hakuna hata moja ambayo aliweza kwenda vizuri. Sisi hapa tunachokifanya, tunaamini kabisa kwamba Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa na sisi, Mungu akituongoza, Mungu akituwezesha, Mungu akitupigania, tunaweza kusimama. Tunaumwa au ni wazima. Kitu kibaya kwa Mungu ni kuwa na dhambi. Sasa katika hili nilikuwa nafundisha waongofu wapya juzi, wiki jana na wiki hii, na sasa najaribu kuweka wazi kwa watu wote. Sasa si waongofu wapya tena. Tuanze na vizuizi vya uponyaji. Ni kitu gani kinachofanya mtu asipone, na hata akipona inachukua muda mdogo sana, muda mchache? Yapo magonjwa ambayo ni nyemelezi kwa shetani, ambayo analeta ndani ya mtu kwa sababu ya kuingiza, kumwonea. Kile ambacho Yesu alisema watu wamefungwa katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19, alisema Bwana amenipaka mafuta ili niwaponye viwete, niwafungue macho vipofu, niwatoe watu magerezani walipofungwa, ambao ni sawa na Isaya 61:1-3 unabii. Kwa hiyo hapa tunaangalia vizuizi. Kizuizi cha kwanza ni dhambi ambayo haijatubiwa. Dhambi hii ambayo haijatubiwa inaendelea kutafuna, kutafuna, itamtafuna mtu mpaka imuingize kuzimu, mpaka imuingize jehanamu. Dhambi ambayo haijapona inamfanya mtu asifunguke. Dhambi ambayo haijatubiwa itamfanya mtu aone udhaifu, itamfanya mtu aone uvivu, uvivu wa kufuata mambo ya Mungu, uvivu wa kuishi maisha matakatifu, uvivu wa maombezi. Mtu mwenyewe hawezi kujiombea akapona. Kwa sababu gani? Ya uvivu wa dhambi iliyoko kwenye moyo, kwenye mwili, kwenye moyo, sehemu zote. Kwa hiyo Yakobo mtume anasema sura ya 5 mstari wa 16, Yakobo anasema waraka wa Yakobo kwa watu wote 5 na mstari wa 16.
Sura ngapi?
Ya tano.
Ya 5 mstari wa 16. Maandishi:
Somo.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ndiyo.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Endelea.
Endelea 17.
17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa mvua, nayo nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Ndiyo. Na miezi 6 akaomba tena.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Hapa swala ni kutubia dhambi. Anasema ungameni dhambi ninyi kwa ninyi. Ungamaneni dhambi au ungama, kuungama ni kutubu. Ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Unapoanza kuomba, nilitoa mashauri na maelekezo kama 11 ili mtu aweze kuongea na Mungu. Ni sharti katika maombi yake aanze kuomba msamaha. Bwana nisamehe yale yote ambayo nimeyafanya, kuzungumza kwangu, kuongea kwangu, kufikiri kwangu, kuwaza kwangu, kutembea kwangu. Kisha baada ya hapo umshukuru. Bwana asante, umenipa. Naweza kutangulia kushukuru kabla hata kuomba msamaha. Mimi si kama wale, umenipendelea zaidi. Wengine wamekufa, mimi niko hai. Asante kwa kuniponya, asante kwa kuniweka hai. Wengine wamekufa wakiwa watoto wadogo miaka 3. Mimi umenifikisha hapa miaka 40, miaka 30, miaka 20, miaka 50, miaka 70, miaka 80. Kwa hiyo unamshukuru Mungu. Cha kumshukuru Mungu huwezi kukosa, lazima ukipate cha kumshukuru Mungu, kwa sababu wengine, kwa mfano sisi wote Dar es Salaam hapa tumepata, kila mtu amekuja kwa nauli. Labda kama kuna mtu alikuja kwa nauli ya mjomba wake au kaka yake au dada yake, lakini sisi wote tumekuja kwa nauli zetu, na watoto wengine wakubwa tumewabeba kwa nauli zetu. Mungu umenisaidia. Wengine wanakosa nauli hata kufika Dar es Salaam kupaona jinsi palivyo. Mimi umenipa nauli, namshukuru Mungu. Mungu asante, umenipa mke, umenipa mume, umenipa watoto wa kiume na wa kike, wa kike na wa kiume, au umenipa watoto, au hivyo hivyo umenipa mume. Au Mungu nakushukuru, umenipa wazazi wote wapo, au mmoja aliyebakia. Mungu nakushukuru, sio kama aliye ambaye hana hata mmoja, sio kama ambaye hakuona hata mmoja tu toka amezaliwa. Kwa hiyo ya kumshukuru Mungu vipo vingi sana, ili mradi tu visiwakwaze watu.